Siku ya jana bwana, tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2018, familia ya aliyekuwa video vixen hapa Bongo marehemu Agnes Masogange iliweza kusema kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho kilibidi kiweze kukabidhiwa kwao ambacho kilikuwa kimebaki baada ya kumalizika kwa shughuli za mazishi huko mkoani Mbeya. Sasa familia ya Agnes Masogange ilisema kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho kilibaki ni takribani milioni 2, lakini mpaka sasa hivi hawajaweza kukabidhiwa kiasi hicho cha pesa. Watu wengi wakaanza kutoa lawama zao kwa wasanii, kwa nini hawajaweza kuwakabidhi kiasi hicho cha pesa ambacho kilikuwa kimebaki. Sasa msanii wa filamu hapa Bongo Steve Nyerere amefunguka juu ya tuhuma hizo na kusema kwamba kiasi hicho cha pesa kinabidi kikabidhiwe shuleni tu, ambapo mwaka kesho mtoto wa Masogange anayefahamika kwa jina la Sania anatarajia kuweza kuanza kidato cha kwanza. Nikimnukuu Steve Nyerere ambaye alipiga story na East Africa TV amesema kwamba pesa hizo ambazo zimetajwa kuwa milioni 2 zimekusudiwa kumsaidia mtoto wa marehemu Sania atakapoanza kidato cha kwanza hapo mwakani. Steve Nyerere ameendelea kusema kwamba familia ya Agnes inapaswa kushukuru kwa mchango wao walioutoa kumzika ndugu yao na sio kuanza kuulizia masuala ya pesa, kwani pesa hizo sio kwa ajili yao bali ni kwa ajili ya mtoto. Hayo ndo maneno ya Steve Nyerere akiwakilisha Bongo Movie kuhusiana na wao kuweza kuchikichia kiasi cha shilingi milioni 2 ambazo zilisalia katika shughuli ya kuweza kumzika Agnes huko mkoani Mbeya. Weka komenti yako hapo, like, lakini usisahau kusubscribe. Wewe unaona kabisa kwamba Steve Nyerere yuko sahihi kuweza kusema hivi kwamba kiasi hicho cha pesa kinatakiwa kitolewe kwa ajili ya kumsaidia mtoto, au inabidi akabidhi hizo pesa kwa familia ambao wao ndio wataendelea kumlea mtoto huyo siku zote? Weka komenti yako, like, subscribe, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ.